Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake.
Ufuatao.
Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Yes, iko saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, one man army. Nikiwa nakurushia haya matangazo, nitoe big up zangu za dhati kwa wote ambao wanatusikiliza, ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia, Australia, USA, Canada, Europe, Central na East Africa. Ndugu yangu Jide Kizenga Tembele, asante sana. Kizabi Ayeba, asante sana. Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine. Jasau pia Kashosi kutoka Australia, da Feza, da Leteshe, da Asha, da Irene, Ankisi Kandeke, Jacques Baguma, Asimwe Baguma, Samuel from Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papiru Jabu. Asante Ramadan, Asokolo Ayeba. Wote hao wako natusikia vizuri sana. So ndugu zangu, Marekani yazidi kutuonesha msisitizo wake dhidi ya Rwanda. Rwanda wanatakiwa kuweza kuondoka DRC mapema iwezekanavyo, na hiyo hiyo pia wanahitajika wote wakuwe kantone sehemu moja, watapelekwa sehemu moja ambako watakwenda kuhifadhiwa kule ambako inasemekana M23 ilitokea. Kuna pori moja hivi ambako watapelekwa kule kuanzia Goma, kuanzia Bukavu na sehemu zingine zote ambazo huko M23 wanatakiwa kuweza kuondoka. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana ambalo Rwanda wamekwenda kukutana nalo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mazungumzo dialogue. Hii dialogue ni kama inakwenda kukamata sura nyingine. Kwa nini nasema dialogue hii inachukua sura nyingine? Kwa sababu tulichokuwa tunakitarajia mambo yamekuja tofauti sana na mambo yamebadilika baada ya Rwanda kusema kwamba wao wanakolabore na M23 mukadri ya nini ya security. Donc aya waopoza wako wanaomba dialogue. Sasa tutadialogue na nani? Eske tudialogue na Rwanda ama na waopoza? Juu vita ile vita ishe, ifo tuongee na ule mwenye iko naleta vita, na ndo Rwanda yenye iko inaleta vita. Kwa hiyo sasa eske dialogue lazima ifanyike? Tutakwenda kusikiliza hapa. Nitakupatia historia ya mtu ambaye anaitwa Savimbi. Savimbi alikuwa ni mtu wa aina gani? Savimbi alikuwa ni mtu mmoja matata sana. Alifanya nini na alishia wapi? Ndio hili hili la kina Corneille Nangaa na watu wa M23. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, ndivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Tuanze na hili swala. Huku nasikiliza habari na maelezo. Serikali ya Rwanda inahitajika kuondoa vikosi vyake vyote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na iache moja kwa moja kuwasaidia M23. Wale watu wa M23 ambao watabakia DRC, wale watakamatwa na kwenda kuwekwa sehemu kwenye kambi ambako wataweka silaha chini, alafu serikali itaanza shughuli zake za kuwakamata wale wote ambao wanapenda kurudi katika masuala ya kiraia ambao ni Wakongomani, na wote ambaye anajua kwamba ni mgeni huyo atarudishwa nchini kwao. So mambo yako hivi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa kufanya brassage, imekataa kufanya mixage. Kuna ujumbe mmoja mzuri hapa kutoka katika bodi ya Congress ya Marekani ambako kuna watu wengi ndani ya Congress hiyo ambao kwa njia moja ama nyingine walitaka serikali ya DRC isijaribu kabisa kufanya mixage kwa sababu mixage haitazaa matunda yoyote, badala yake italeta ule ule mkanganyiko na itaharibu nchi kulingana na jinsi serikali iko deja kuonaanza kutengeneza nchi yake iwe. Endapo watafanya tena mixage, ina maana tutarudi tena kule kule. Baada ya muda hawa jamaa wataingia tena porini na kuanza tena kureklame mambo mengine. Kwa hiyo haina haja ya DRC kufanya nini? Kufanya mixage. Moja kati ya wanaseneti wa Marekani anasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitakiwi kuweza kufanya mixage tena ama brassage. Ni mapendekezo yake kwa sababu kufanya mixage, brassage haikuzaa matunda yoyote ile. Na wakati wa AFDL waliwachanganya wakaingia ndani ya arme, wakati wa RCD wakaingia ndani ya bo, tuanze kwanza na AFDL wakaingia mwa arme, wakatoka tena wakakree RCD, wakaingizwa, wakatoka tena wakakree CNDP, hivyo hivyo wakatoka tena wakakree M23. Kwa hiyo hii mixage na brassage itakuwa haina msaada wowote ule. Badala yake serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatakiwa isimame na iweze kuimarisha usalama wake wao wenyewe kwa kutengeneza vikosi vipya, wanajeshi wapya na pia kuweza kuboresha miundombinu za kijeshi nchini. Haya mambo yakifanyika, basi kila kitu kitakwenda sawa kama jinsi inavyostahiki. Ripoti kuhusiana na Congress inasema taarifa zinasema hivi: Le président de la Commission des affaires étrangères de la Chambre des représentants des Nations Unies, des États-Unis d'Amérique a appelé les troupes rwandaises ainsi que les supplétifs de la coalition rebelle M23 AFC à procéder à la neutralisation des forces démocratiques de libération du Rwanda FDLR. Un groupe armé Hutu rwandais accusé d'être impliqué dans le génocide de 1994 au Rwanda et installé depuis plusieurs années dans l'est de la République démocratique du Congo. Kwamba hii komiti ya Marekani imeweza kutaka viongozi wa Rwanda pamoja na M23 wao ndo waweze kuwamaliza na kuwaondoa hawa wa FDLR ambao walikimbilia Kongo tokea mwaka 1994 huku wakishutumiwa kwa mauaji nchini Rwanda. Wanasema hivi, cette déclaration intervient dans un contexte sécuritaire particulièrement tendu dans les provinces du Nord Kivu et du Sud Kivu, désormais largement passées sous le contrôle militaire du Rwanda et des alliés du M23 AFC. Selon plusieurs sources concordantes, ces zones étaient précisément celles où opéraient les combattants FDLR régulièrement cités par Kigali comme justification majeure de ces incursions militaires perpétrées. Kwamba FDLR wanatakiwa wakuwe neutralize na jeshi la Rwanda kwa sababu FDLR mpaka leo hii wanapatikana maeneo ambako kuko M23 na kuko jeshi la Rwanda. Sasa mtaenda kuwatafutia wapi na mko nao hapo hapo? Kwa hiyo nyinyi ndio mnatakiwa muwaneutralize FDLR. Unaona gisi raporo inatoka. Raporo nyingine inasema FDLR wako wanakolabore na RDF ya Rwanda. Ina maana Rwanda ilituchezea sana. Ina maana Rwanda iko inacheza double jeu, huku ina support FDLR kisha tena inajifanya kuwafuata FDLR. Mnaona? Kwa hiyo ndugu zangu, ndio jinsi mazingira iko hivyo kwa upande wa Rwanda. Rwanda yeye peke ndio iko na collaborer na FDLR. Rwanda yeye peke ndio iko na créer ba FDLR. Rwanda yeye peke tena ndio iko na soutenir hiyo hiyo FDLR pamoja na M23, kisha wanaanza kutia mapretext ya kusema kwamba kama wako wanaingia ni juu ya kuweza kusema kwamba kusaidia juu ya ulinzi pamoja na na masuala mengine ya kuwalinda jamii ya Watusi. Kwa hiyo tumekuwa tuna bahati kubwa sana kwa Congress ya Marekani na hivyo tumefanikiwa kuweza kupata uaminifu mkubwa. Wanasema kwamba sio lazima na haina umuhimu kuchanganya M23 mujeshi la Kongo, kwa sababu ukichanganya M23 mujeshi la Kongo haiko kutatua tatizo, bali tatizo litabakia tena kuwa pale pale juu. Baada ya muda tena hao hao watarudia na kufanya kile ambacho walikuwa wako wanakifanya, kwa sababu tuko na experience ya kutosha. Haya, tukiendelea na hilo swala, kuna watu mbalimbali ndani ya Congress ya Marekani ambao pia waliweza kutoa baadhi ya matamshi yakiwa ni matamshi mazito sana kwa Rwanda. Rwanda iko na uwezekano mkubwa wa kuweza kupata sanction kubwa kutoka Marekani na hivyo kufanya uchumi wa Rwanda kuweza kuyumba zaidi na zaidi. Kitendo cha ambasadrisi wa Rwanda kusema kwamba Rwanda inashirikiana na M23 juu ya masuala ya security, hii imeweza kuleta débat Congo na kuchanger pia façon ya kufikiria kwa Wakongomani. Inaonekana wazi wazi kwamba Rwanda ndiye mastercard, Rwanda ndiye mastermind. Je, kuna uwezekano wa kufanya dialogue? Eske dialogue iko na umuhimu size kufanya iliwali Rwanda yenyewe inasema kwamba iko na collaborate na M23? Je, sisi wanasiasa tukikaa chini tuzungumze, tutazungumza nini? Saizi wanasiasa wakae chini wazungumze nini ambacho kitazungumzika cha maana? Si bora gisi tumekisha kusaini na Rwanda Washington, ni kitu tu cha Rwanda kuheshimu ile mikataba na kuweza kuondoka. Tumepata na tutakuja kusikiliza masuala ya dialogue, lakini mchambuzi wetu wa siasa kutoka Tanzania alikuwa na ujumbe huu ambao unaendana na hii context. Ngoja ni usome. Anasema hivi, pia tuligusia na bwana Ahmad, anasema sorry, tuanzie juu kidogo. Anasema Munyamulenge Moise Nyarugabo mbioni kuwa kiongozi mpya wa M23 na ngaa mbioni kusepa zake huenda ni kutokana na kifo cha Joseph Kabila, hivyo AFC inatoweka kujitoa na M23. Willy Ngoma, Kabila, Makenga na Byamungu hawaonekani. So vikao vya M23 baada ya shambulizo za drone Kalundu, nadhani Nyarugabo atakuja na wimbo wa Zaburi. Banyamulenge wananyanyaswa, kuuawa pamoja na wazalendo. Watusi wanatoa siri. Joseph Kabange, Willy Ngoma, Byamungu na maafisa wa ngazi za juu wa RDF wamebakia kuwa historia. Walikuwa Kalundu na drones. Kagame, Museveni, Muhoozi wamepanic na kujawa na hofu kubwa. Moise Nyarugabo anatazamiwa kuwa mrithi wa Joseph Kabila. Ni msiba mkuu kwa Watusi wote, ndiyo sababu Banyamulenge waliambiwa waondoke Uvira, nadhani ili kwenda Kamanyola kuwazika Kabila pamoja na wenzake na kufanya maombolezo pale. Kagame na Watusi wameapa kumlipua Fatshi kama kulipiza kisasi. Twende na hii hapa. Baba wa Kagame ni Democrats, sio Republicans. Kila White House akiingia mdemocrats, Kagame anasukuma RDF aka katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na rais wa Republican akiingiapo White House kazi yake ni kurudisha RDF M23 Rwanda. Kwa hiyo kushindwa kwa M23 RDF ni jambo la muda mfupi. Trump atakapoondoka madarakani, RDF tena hiyo Goma, Bukavu na Uvira. Kwa hali hii, mambo haya ni ya kuzingatia sana. Sorry. Jambo la kwanza, Yakutumba na wazalendo wasiende likizo, kwani ushindi haujapatikana bado. Wawe macho zaidi, wakijiadhari na kuuawa na Kagame kwa njia za kulishwa sumu na wasaliti wa Bembe wenzake au kwa Njia ya kufanya mapenzi na mwanamke aliyenunuliwa na mtandao wa Néhémie Mwilanya na Joseph Kabila. Kupigwa risasi kwa kuviziwa au kulipuliwa na drone za RDF. Ushindi wa kudumu wa Kongo, amani ya kudumu ni mpaka serikali ya kitusi ya Rwanda iondolewe. Mbili, Yakutumba na viongozi wengine na wazalendo wasikubali kujiunga na FARDC baada ya vita kumalizika, kwani akiwa ndani ya FARDC itakuwa rahisi makucha ya Kagame RDF kumnasa na kumuua. Tatu, vita nyingine inakuja baada ya Trump kuondoka madarakani. Haya bwana, asante sana. So tunajua kwamba RDF ni watoto wa Democrats huko Marekani, hivi tuko na Republicans. Kikubwa kwanza ni kuungana pamoja ili tuweze kuwarudisha hawa watu na kutengeneza mazingira. Ili tulizungumza sana na ndugu yangu Amadi na tukapata kujua kwamba sasa hivi ndo muda wa serikali yetu pia kuweza kujipanga. M23 waliweza kugawanyika, ile ambayo wanasema wamekuja njia moja na watarudi njia saba. Njia ya kwanza ilikuwa ni njia ya kuelekea maeneo ya Ndolera, Rubarika, Rurambo, direction kwenda Kaziba. Njia ya pili ilikuwa ni kwenda Rubanga, Kiringwe, Bwegera, Luvungi, direction kwenda Kamanyola. Na njia tatu tulikuwa na Horedi Tabara, wao walipanda kwenda Mulenge, Mulunge kwenda Mugaja kwenda Ndengu, Kageregere pamoja na Kitundu. So hii ni hali ambayo imetokea ya mgawanyiko kwa M23. Niko tusikize kwanza huu ujumbe kutoka kwa kuhusiana na masuala ya dialogue. Je, dialogue ni muhimu ama sio muhimu?
Il y a des opposants comme M. Kabund, M. Fayulu, qui s'attellent vraiment à parler dialogue. Le dialogue inclusif dont il est question, il s'agit de quoi réellement? Parce que vous n'allez pas faire ce dialogue, comme l'avait dit le président de la République, non, vous réunissez uniquement les opposants, ceux-là qui ne sont pas du côté Goma et Bukavu, pour dire que non, voilà, ces gens-là, non, il n'y aura rien comme solution. Bon, il y en a qui parlent en termes de dialogue. Dialogue, en plus un dialogue inclusif. Que réclament les rebelles? Les rebelles réclament, parmi les choses qu'ils réclament, ils veulent le mixage. Le mixage des armées, si je peux appeler ça comme ça. Les M23, c'est là que vous appelez les M23, parce que moi je les appelle les Rwandais. Les Rwandais qu'on doit mélanger avec nos forces armées, les FARDC, hein, voilà, pour créer une seule armée. Et ça, qu'est-ce que eux et attendent de ça? Ils attendent continuer à désorganiser, à affaiblir, à infiltrer notre armée, nos institutions. Non seulement, pas seulement l'armée, mais également toutes les institutions, parce qu'ils vont aussi réclamer certains postes, certains ministères. Voilà, nous, M23, AFC M23, pour qu'il y ait paix, nous pensons que vous devez nous donner tel, tel ministère, nous devons occuper telle, telle, telle fonction. Et c'est ce que M. Fayulu, M. Kabund, pour eux, dans leurs interviews, et ils ne clament que dialogue. Ils nous parlent qu'en termes de dialogue. Ça, c'est très naïf. Ça, c'est également une naïveté vraiment indescriptible. À leur niveau, là, ils doivent encore nous ramener dans les mêmes histoires. Parce que ce que M. Tshisekedi a essayé de combattre, c'est cela encore ils veulent nous ramener. Donc, nous tournons en boucle. Vous voulez qu'on tourne dans un cercle vicieux? Non. Non. Non, non et non. Donc, pas de dialogue, pas d'élargissement des mandats, pas de glissement, pas de retour de Kabila, rien de tout ça. On avance.
Vraiment, c'est très important ce que vous dites. Et c'est ça la logique des choses. En tout cas, il n'y a pas autre ligne que ça. C'est ça la ligne à suivre et c'est celle qui est reconnue par notre constitution. Et peut-être les gens qui se disent Azonga, Azonga. Et lui-même là, pour qui on est en train de crier Azonga, il n'est même pas là. Il n'a jamais dit ça. Il n'a jamais peut-être envisagé ça. Mais seulement le fanatisme, le fanatisme aveugle que nous avons, qui nous pousse à dire de n'importe quoi.
Or, peut-être que lui-même là, il n'a même pas cette idée-là dans sa tête. Alors, c'est un peu compliqué avec nous. Vraiment, nous Congolais, pour comprendre les textes, c'est tout à fait compliqué. Il faut encore des années par rapport à cela. Parce que la première caractéristique, nous ne savons pas lire. Vous pouvez évoquer le problème de la Constitution, mais la personne qui ne connaît même pas la définition de la Constitution. Alors, pour vous comprendre par rapport à ce que vous dites, vous pouvez palabrer 48 heures durant, il reste sur sa position, quels que soient tous les textes légaux que vous pouvez lui brandir, lui faire lire, mais ça ne passera toujours pas. Donc, nous sommes habitués dans le fanatisme aveugle, comme moi je peux le dire. C'est un peu ça. En tout cas, je suis très, très content, hein, par rapport à votre réaction vraiment dans ce forum. Merci beaucoup, chers camarades.
Naam, kuna hili hapa kuna hili swala ni habari na maelezo. Nataka nikuletee historia ya mtu anaitwa Savimbi. Savimbi alikuwa muasi Angola. Bwana Savimbi amekuwa akifanya uasi karibia miaka 30. Alizaliwa tarehe 3 za mwezi wa 8 1990 na 34 Angola. Babake alikuwa ni mchungaji wa kanisa, na hivyo alifanya masomo yake ya msingi kwenye maeneo ya kanisa ya baba yake, na baadaye sekondari akaenda kwenye shule ya Katoliki maeneo ya Huambo na kupata diploma ya awali. Baadaye Savimbi alikuwa na akili nyingi sana darasani, historia yake inasema hivyo. Akapata nafasi ya kwenda kusoma masomo Lisbon ambayo iko Portugal. Baada ya kwenda Portugal huko akakutanana na Waangola wengine, na hivyo akaanza kutengeneza vuguvugu la kutaka kuomba nini uhuru. Baadaye wa Portugal wakawashtukia, ikabidi wakimbize. Savimbi akakimbilia maeneo ya Uswizi. Kule Uswizi alikwenda, alitakiwa asome masuala ya sayansi, lakini akachana nayo ya udaktari, akachana nayo na akaingia katika masuala ya siasa. Baada ya kwenda huko akajizamia katika siasa, na baada ya kupata shahada ya ngazi ya juu ya masuala ya siasa, baadaye akaenda Uchina ambako pia alikwenda kufanya mafunzo ya siasa pamoja na kijeshi akiwa pembezoni mwa rais mwa aliyekuwa mtawala wa Uchina Mao kipindi hicho, na baadaye akarudi Angola na kutengeneza chama kinachoitwa UNITA. Chama hicho kilikuwa kinapinzana sana na chama cha MPLA. Mwaka wa 1975 tarehe 11 Novemba Angola ikapata uhuru wake na hivyo utawala ukaenda kwa MPLA. Utawala ambao ulikuwa wa kikomunisti na hivyo ulikuwa unasaidiwa na Umoja wa Usovieti, hapo unamaanisha Urusi enzi hizo, Cuba. Savimbi akachukia na kuamua kwenda porini na kuanza kupigana na MPLA pamoja na chama kingine ambacho kilikuwa kinaungana na MPLA ambacho ni MFA. Mapigano yaliendelea. Savimbi alikuwa anasaidiwa na Afrika Kusini, alikuwa anasaidiwa na Marekani, alikuwa anasaidiwa na Ufaransa. Mapigano yalivyoendelea, Savimbi akatengeneza serikali yake mwaka 1979 katika kijiji mji, wakatengeneza mji mpya wakauita jina la Jamba na wakaanza kuongoza. Aliongoza kwa mkono wa chuma sana. Wananchi waliteseka, walipigwa shida, mambo mengi yalitokea, lakini watu wakatulia. Mwaka 1991 kukafanyika makubaliano ya amani. Sio kama kuna endeleo mzuri. Hayo makubaliano ya amani ambayo yalisainiwa Savimbi na serikali ya Angola, wakubaliana kwamba waende kwenye masuala ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi, Savimbi akapoteza kwenye uchaguzi, akakataa matokeo, akarudi tena porini na kuanzisha vita mwaka wa 1992. Watu wa Angola waliishi maisha magumu sana ya vita ya Savimbi. Wakati huo huo, hali ikaanza kuvurugika kwa hesabu.
Vita baridi ikaingia kati ya Urusi na Marekani na washirika wake. Kwa hiyo Marekani akawa hana tena uwezo wa kumsaidia Savimbi. Mandela naye akatoka gerezani South Africa, ule utawala ambao ulikuwa na sadaka za Savimbi pia ukakufa. Unaona? Kwa hiyo mambo yakaharibika kwa upande wa Savimbi. Baada ya pale Savimbi na serikali ya Angola wakafanya tena makubaliano mengine mapya mwaka wa 1995. Wakamwambia yeye awe makamu wa rais. Lakini Savimbi akakataa kuwa makamu wa rais. Yeye anataka tu akuwe rais, aongoze nchi. Ilifika tarehe 22 Februari mwaka wa 2000, baada ya mapigano makali yaliyofanyika, Savimbi akauliwa na kupigwa risasi 15 akiwa pembezoni mwa walinzi wake 21. Savimbi alipoteza maisha akiwa na miaka 67. Kwa nini nazungumzia hii? Hii ni historia ambayo kila Mkongomani anatakiwa ajue kwamba mwisho wa usaliti, mwisho wa unyanyasaji, mwisho wa maumivu ya wananchi ya raia ni yule mwanzilishi wa yale wa ile mihangaiko ya raia, yeye ndiye uwaga anafuata. Leo Angola inaendelea vizuri, iko na jeshi kubwa, iko na mambo mengi ya kimaendeleo, na Savimbi hatunaye tena. M23 yenye mko unaiona hapa, tunakwenda kuisahau. Unajua Angola ingekubali aseme impe Savimbi nafasi, ama Savimbi angekubali kwamba okay sawa, nitakuwa vice president, aingize wanajeshi wake ndani ya jeshi la serikali. Aingepita muda Savimbi tu angefanya tena mapinduzi. Kwa hiyo vita ingeendelea. Lakini kitendo cha Mungu kumtia moyo mgumu kama Farao, alikuja kupotea na historia yake ikaisha kabisa na wanajeshi wake wakaisha kabisa. Na ndio hii yenye pia rais wetu wanamtia moyo wa ushujaa na kuwatia mioyo migumu M23. Unaona M23 kisi ilikuwa naambiwa depuis zamani kwamba déposer les armes, mtulie, tuongee, hawataki. Oh, sisi tunataka atoke, atoke. Tunaenda okay. Sawa, twende. Ti Goma tuombe, Bukavu tuombe, Uvira tuombe. Hivi hivi wote wanarudia kwenda kutupa kule pa. Na kile kenye walikuwa nalilia hawatakipata tena. Kwa hiyo serikali yetu imefanya kazi kubwa sana. Hakutakuwa mixage, hakutakuwa brassage, hakutakuwa chochote kile kuingiza M23 mu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Siyuwe niende hata wapi bwana, siyuwe niende hata wapi. Niko nasikia maproposition zenye biko banatupropozea se shivote hakuna sortie mon cher, shivote biko banatuchunga sana, hakuna wa kutoka, kusikuwe mwenye ata déborde. Kwa natuambia se shivote tuende Sabinyo ni kutambuka Goma, kumupaka ya Burundi, Uganda, mpaka ya Uganda na Congo na Rwanda kule kulimite kabisa kupori mwanya kwaka kule pori mwana kwaka kulimite ya Uganda, Rwanda na Congo, ndio wanataka Sabinyo kule kotea Runyunywe. Runyunywe ase njo kwenye origine ya M23 ilianziaka. Ndio biko wanasema wote barudie kwanza kule, après kule ndio wanafanya intégration, banabakamata banabaintégrer wote mu gouvernement. Sasa mbo hatuyue vitakuwa mon cher.
Zile imbwa kwa sasa saizi ziko zinakimbia zinakimbilia mpaka Manyola, zinakimbia Rwanda mwai usiku wanapenda banapita saa hizi juu batu basibaona gisi banakimbia. Donc à partir ya Katogota saa hizi bako banapanda Kamanyola, banapanda Kamanyola kabisa. Chama chetu sasa kina nguvu sana, tuchunge tuone sasa, kisha mwisho wa mwezi wa kwanza au tarehe 10 ya mwezi wa pili itakuwa namna gani? Banakimbia kabisa, banajiondoa mlipo ya Luvungi wako wanapanda mpaka Kamanyola.
Tuishie hapo, mengine tukutane majira ya saa 12. Bye bye.